Karibu na katika somo hili la leo lenye kichwa kinachosema jinsi ya kutumia peji za aina zote mbili kwenye dokumenti ya aina moja. Yaani naposema peji zote za aina mbili, na maana kwamba unatumia peji ambayo imekaa katika portrait, lakini wakati huo huo unatumia peji ambayo imekaa katika landscape orientations. Kuna wakati mwingine unaweza ukakutana na hali kama hii, inakulazimu peji zingine ziwe katika portrait na peji zingine zinatakiwa ziwe katika landscape, lakini ni katika dokumenti hiyo hiyo moja. Watu wengi wamekuwa wakipata changamoto kubwa kwenye eneo hili kiasi ambacho kinawafanya kwamba peji za portrait wachape peke yake na zile za landscape nazo wachape peke yake. Lakini katika somo hili ninakwenda kukuonyesha ni namna gani unaweza ukatumia peji zote katika orientation mbili tofauti, yani portrait na landscape, katika document moja hiyo hiyo bila shida yoyote. Nikukumbushe tu, kama bado huja subscribe katika channel hii, unaweza kuelekea hapo chini ya video yako na kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe, ukifuatia na ile alama ya kengele na ukifuatia na ile alama ya kengele nyeusi. Kwa kufanya hivyo basi utakuwa umejiunga na channel hii moja kwa moja. Basi wakati unaendelea kusubscribe, mimi nitakuwa naendelea kukupeleka darasani moja kwa moja. Assume kwamba una dokumenti yako unaichapa na dokumenti hiyo inatakiwa iwe katika na dokumenti zako zinatakiwa ziwe katika muundo au muonekano au zitengenezwe kwenye peji za orientation zote mbili, yani portrait na landscape. Nitaanza kwa namna kama hiyo. Ndiyo, hiyo ni dokumenti ambayo nimeanza kuitengeneza kwa namna hiyo, lakini ili tuweze kukomboa muda, kwa kukomboa muda basi hii paragrafu moja niliyoitengeneza nitaikopi na kuipaste kadiri tunavyoendelea kujifunza maujuzi haya. Nitaikopi na kuipaste kama ambavyo utaona hapo.
Ndio. Katika peji hii ya kwanza, hii ni peji ambayo iko katika orientation ya portrait, yani iko katika muundo wima. Lakini utakuja katika peji nyingine ya pili. Sasa unakuta kile kitu ambacho unataka kukiingiza kwenye peji ya pili kinatakiwa kikae katika muundo ulalo au katika orientation ambayo ni landscape. Unachokifanya hapa ambapo imeishia paragrafu ya mwisho katika peji hiyo ya kwanza, una click kama ambavyo unaona nimeclick pale. Halafu unakwenda kwenye layout tab. Layout tab ikifunguka, unachokifanya unakwenda kwenye ribbon ya breaks. Na layout tab yenyewe ina ribbon za aina mbalimbali kama unavyoziona, hizi zote ni ribbon ambazo ziko katika layout tab, au unaweza kusema ni sub tabs ambazo ziko ndani ya layout tab. Sasa katika hizi ribbon au sub tabs ambazo ziko ndani ya layout tab, wewe utakwenda moja kwa moja kwenye ribbon iliyoandikwa breaks. Hapa utafungua hapa. Na ukisha kufungua hapa moja kwa moja utakuja kwenye eneo hili lililoandikwa section breaks. Ukifika hapa basi utachagua hiki kipengele kilichoandikwa next page. Utakliki pale. Kitendo cha kukliki hiyo next page manake nini? Ni kwamba hapo tayari umekwisha kutenganisha page hii ya kwanza na hii ya pili, kwamba page hii ya kwanza ambayo ina paragraph hizo, hiyo itakuwa kwenye eneo la kwanza au katika section 1, na page ambayo kasa yako imehamia hapa, basi hii page itakuwa ni section 2. Sasa ukishafanya hivyo basi moja kwa moja utarudi hapa hapa kwenye layout tab. Sasa utakwenda moja kwa moja kwenye ribbon iliyoandikwa orientation. Ribbon hii hapa. Utafungua hii ribbon. Ribbon hii ikifungua itakuletea sub ribbon. Ribbon ya kwanza sub imeandikwa portrait na ribbon ya pili imeandikwa landscape. Sasa kwa sababu page hii ya pili unataka ikae katika landscape, basi utakliki ile landscape pale. Na moja kwa moja kama unavyoona, si unakuta page yako hapo imeingia katika muundo wa landscape kama unavyoona. Basi hapa utaingiza sasa taarifa za kwenye hii page ya landscape kwa namna kama hiyo. Taita jedwali la takwimu. Ona, hilo linaitwa jedwali la nini? La takwimu. Sasa jedwali letu la takwimu ndio linaingia kwenye hii page ambayo tayari imekaa katika landscape. Basi moja kwa moja utakwenda kwenye insert tab, utafungua, na ikishafunguka insert tab moja kwa moja unashuka kwenye ribbon hii hapa iliyoandikwa table, utaklik hapa na hapa utakutana na dialog box ya insert table. Sasa hapa utachagua, unaziona hizi hivi vi draft au hivyo vyumba vyumba au visehemu mraba ndizo tunasema partition za table yenyewe. Basi utachagua kulingana na namna ile ambayo table yako unataka iwe. Basi mimi ninachukua kwa namna kama hiyo, ninapiga kwa jinsi kama hiyo ambavyo unaona hapo. Basi table yangu imeingia vizuri kabisa pale kama ambavyo nimekuwa nikitaka ikae kwenye peji ya landscape. Naam, ukiisha kumaliza kuingiza table yako kwa namna kama hiyo, basi ili kama unahitaji table iwe kubwa zaidi, utakliki mwanzoni kabisa mwa nasema kwenye row ya kwanza namna gani? Kwa mfano kaza yako iko hapa kwenye row hii ya kwanza, row kwenye column ya kwanza na row ya kwanza ya table yetu, column ya kwanza na row ya mwisho ya table yetu. Basi kaza yako ikiwa hapa kwenye keyboard ya kompyuta yako, unakuwa unabonyeza ile tab key. Ile tab key basi yenyewe itakuwa automatic inaongeza zile table kwa namna kama ile kulingana na uhitaji wako. Na peji ya pili tumeiweka au tumeibadilisha, imekuwa katika muundo ambao ni landscape.
wakati tulioanza nayo ilikuwa katika muundo ambao ni portrait. Ndio. Inawezekana kabisa huu muundo landscape ulikuwa unahitajika kwenye peji hii, kwenye kipengele hichi, lakini kipengele ambacho kinafuata katika document yako unahitaji tena kiendelee katika muundo ambao ni portrait. Muundo ambao ni portrait. Na wakati huu sasa umeshabadilisha orientation, iko kwenye muundo ambao ni landscape. Sasa unafanyaje tena ili kurudi kwenye muundo ambao ni portrait? Hatua ni zile zile. Moja kwa moja unaondoka unakwenda kwenye layout. I mean, unakwenda kwenye layout tab. Ukifika hapa kwenye layout tab, utarudi pale pale kwenye breaks. Sawa sawa? Kwenye breaks. Naam, hizi submenu zikifunguka hapo kwenye tab ya breaks, unashuka moja kwa moja kwenye section breaks tena. Na kitendo unachokifanya ni kile kile, unakwenda unachagua next page, una click pale, na kaza yako moja kwa moja itarudi, itakuja kwenye next page kama ambavyo unaona hapa. Sasa baada ya kaza yako kufika mahali hapa, utaratibu ni ule ule, utarudi tena kwenye layout tab, lakini kwenye ribbon ya orientation hapa utafungua. Ukisha kufungua sasa hivi unataka kuendelea na muundo portrait, basi unarudi unachagua muundo portrait kati ya hii miundo miwili landscape na portrait, basi utakliki portrait. Unaona hapa moja kwa moja page yako imerudi tena imekaa katika muundo portrait. Kwa hiyo unachokifanya sasa, utaendelea kuchapa. Sitachapa hapo, ila nitakopi na kupaste kwa ajili ya kuokoa muda. Na copy, yes, na copy na kupaste. Kwa na copy na kupaste kwa sababu hizi ni taarifa ambazo tu na kuelekezea wewe ili uweze kupata yale maujuzi. Nitapaste pale. I mean, nitapaste pale. Unaona? Kwa hiyo sasa hapo nimepaste katika peji yangu, lakini nimekwisha kuibadilisha kutoka katika muundo kutoka katika orientation ya landscape, na sasa umerudi tena kutoka kwenye orientation ya landscape na kurudisha kwenye orientation ya portrait kama ambavyo unaona. Kwa hiyo utaendelea na kazi yako ya uchapaji wa taarifa zako. Utaendelea kuchapa na kuchapa na utaendelea kuchapa na kuchapa taarifa zako kwa kadiri vile ambavyo taarifa yako itakuwa na urefu na uhitaji wa hizi page ambazo ni portrait, pia page ambazo ni landscape. Mimi nitaendelea kupaste pale chini. Tunaassume kwamba kazi yetu inaendelea kwa namna kama hiyo. Page zote hizi umekuja nazo zote umekuwa ukichapa katika portrait mpaka hapo. Lakini inafika tena mahali unajikuta unahitaji kupata au unahitaji kuweka taarifa zako kwenye peji, lakini peji yenyewe inatakiwa iwe katika landscape na sio portrait tena. Unachokifanya, unarudi pale pale kwenye layout tab, unakwenda kwenye ribbon iliyoandikwa breaks, unafungua hii ribbon na unakwenda kwenye menu hii ya page breaks, section ya pili iliyoandikwa section breaks, tena una click next page. Ukiclick next page, manake unakuwa umetengeneza ukurasa mwingine ambao unafuata tofauti na ule ukurasa wa pale juu. Unachokifanya tena baada ya kuwa umetengeneza ukurasa huu katika next page, yani umepata ukurasa mwingine, unarudi pale pale kwenye layout tab, lakini sasa hivi unakwenda kwenye ribbon ya orientation, unafungua tena hapa. Ukishafungua tena hapa, una click tena landscape. Kwa hiyo utakuta moja kwa moja ile page yako imebadilika, imekaa kwenye muundo landscape. Na ukiisha upata basi unaingiza zile taarifa zako ambazo unataka zikae kwenye muundo ambao ni landscape. Mimi nitakuja tena nitakopi jedwali hili. Nitakopi jedwali hili kwenda kuliingiza pale, nikiwa nalitumia kama ni taarifa ambazo tena umezihitaji zikae kwenye peji ambayo Ni kwenye peji ambayo ni landscape. Nakuja mpaka pale chini kabisa. Nikifika hapa basi nitakliki na kuweza kupaste pale. Nitapaste kama ambavyo unaona ile jedwali limeingia kwenye peji hii ya landscape. Nikukumbushe tu, somo tunalojifunza lina kichwa kinachosema kwamba kutumia peji zote, yani peji za aina zote mbili, yani peji ya portrait na peji ya landscape katika dokumenti ile ile ya aina moja. Naam, kwa maelekezo hayo niliyokupa na kwa mwongozo huo niliyokupa, hivi ndivyo unavyoweza kufanya na ukafanya kazi yako bila shida yoyote ile. Ukaweka peji za portrait, ukaandika mambo yale unayotaka yakae katika portrait. Na unapohitaji sasa kuweka peji za landscape kwa ajili ya yale mambo ambayo yanafaa kuwa kwenye peji za landscape, basi unachokifanya unafata zile hatua kama ambavyo nimekuelekeza hapo juu. Kwa kufanya hivyo ndivyo utakuwa unatumia bila tabu yoyote, bila shida yoyote kwenye dokumenti hiyo hiyo ya aina moja, orientation zote za aina mbili, yani portrait pamoja na landscape. Ninaamini utakuwa umenielewa sana, na kama utakuwa na swali au kama utakuwa na jambo lolote unataka kulijua juu ya somo hili nilokuelekeza, basi usisite kwenda kwenye comment pale chini na kuandika hiyo haja yako, nami nitakapoikuta tu mapema kabisa nitajibu hayo maswali yako, ikiwa ni pamoja na kutengeneza video inayohusiana na swali utakaloliuliza. Nikukumbushe tu, usiache kushare video hizi, usiache kulike video hizi, pia usiache kusubscribe katika channel hii ili uweze kuendelea kupata maujuzi na mafunzo ya matumizi ya program za kompyuta kupitia channel hii. Nami nikuache kwa namna kama hiyo, basi tutakutana tena katika somo litakalokuja.